Nimeteremsha mimi? Kateremsha nani?
Allah.
Sasa Allah anasema mimi ndio nimeteremsha Injili, ila hawa tatizo lao hawafuati. Sasa kama hawafuati, tumuulize Allah yeye, Allah, hawa watu umewapa dini gani? Sasa soma ile kule sasa. Sasa sikiliza huko sasa anachosema Allah 16:125.
16:125
Allah wewe, au umewapa dini gani? Tumeteremsha Injili. Allah Subhanahu wa Ta'ala umeleta Injili kwa Kristo, uliwapa dini gani? Soma hiyo.
inasema, waite waelekeza kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hekima na mawaidha mema.
Naam.
Fafanuzi nasema, najadilianeni na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
Na nani? Sasa unaniulizaje mimi swali hilo? Kwa hilo swali kajibu Allah. Yaani mimi bwana sipati taabu leo. Leo mimi nakwenda kwa Allah anamaliza majibu. Kwa hiyo nakupambanisha Maulana na kupambanisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukiuza hapa mimi nakugonganisha na Allah. Allah unasemaje? Ndio kazi yangu leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, hapa ni vitabu vinasema, sio mimi nasema. Asante.
Asante, asante mhadhiri kwa majibu hayo. Mwenyekiti mwenza, karibu.
Waislamu takbir. Takbir. Nafikiri swali tumelisikia na majibu pia tumeyasikia. Wenye akili wote tupo tunafahamu. Sasa bila kupoteza muda, swali la nyongeza, muhadhiri Ustadhi Maulana Al-Habshi, una chochote cha kuongezea katika maelezo baada ya kujibiwa swali lako au umeridhika? Jumamosi tuje hapa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza labda tuwaulize tu wasikilizaji, swali limejibika? Sasa kama wanaosikiliza majibu hapa, mimi nimeuliza swali langu moja tu, short and clear. Aya gani kwenye Biblia inasema Ukristo ni? Alafu tumekubaliana hapa kwamba tujadiliane. Wao wametoa aya kwenye Qur'ani, wamethibitisha kwamba Ukristo na Uyahudi ndio dini zimetangulia, si ndio wao wametoa? Na mimi nimeingia katika zile zile walizotoa wao. Ndugu yangu Myahudi anasema, wewe kamuulize Mungu ndio aliosema. Sasa Mungu ndo tunajadiliana naye hapa. Tunajadiliana sisi na wewe. Wewe kama umeshindwa kaa pembeni, waje wengine bwana. Takbir. Bado sisi tunarudi pale pale kwamba sisi tulichokuwa tunakihitaji, labda niwafahamishe kitu kimoja. Unaposema kwamba Wakristo, sisi tunajua Wakristo wametajwa, hata Qur'ani imemtaja shetani, imetaja, na Biblia pia imemtaja shetani. Qur'ani kutaja Ukristo haina tatizo, lakini tunatafuta hii dini ya Ukristo ipo kwenye maandiko 15 18 wa Korinto wa kwanza. Labda tuende hapo kwanza.
Inasema, na hapo waonao waliolala katika Kristo
Wao wanadai Ukristo ndio dini yenyewe na wao ndio Wakristo, na kitabu chao Injili. Tunaiuliza Injili yenyewe inasemaje?
wamepotea, wamepotea, wamepotea.
Rudia tena. Nani? Takbir! Endelea, endelea.
Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo,
Kama maisha haya ni Wakristo, mnamdai ndio mnamfuata Kristo.
basi sisi tu masikini kuliko watu wote.
Takbir! Sallallahu ala Muhammadi. Raha uso raha. Wapi aya kwenye Biblia yenu inasema Ukristo ni dini ya Mungu? Wapi aya? Ndio tunasubiri tu, hatuna mambo mengi. Bado dakika ngapi? Bado dakika moja. Ina sekunde? Haina, eh? Mimi nadhani Waislamu sisi hatuna haja kupiga kelele. Sisi tunakwenda kimaandiko. Tunachotaka sisi ni aya tu basi, hatuna tabu. Wapi aya kwenye Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo inasema Ukristo ni dini ya Mungu? Sasa nyinyi mmejaa wote hapa, hata aya moja mnashindwa kutoa. Sasa tunafuata nini hapa? Aya moja tu. Takbir. Aya, leteni aya, leteni aya.
Aya, sallallahu ala Muhammad.
Haya, Waislamu naomba tutulie. Utakapotoa takbir tunakaa kimya, tunawapa nafasi na wao. Nafikiri kwamba swali la nyongeza tumelisikiliza la muhadhiri wetu, eh? Kwa hiyo moja kwa moja kwanza tunahitaji kuweza kupata majibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzoni nilisema kuwa Mwadventista msabato ni sawa na kuwa na magunia ya dhahabu. Haleluya. Yaani una kila kitu. Haya ambayo wanahangaika nayo ni yale Adventurers, Pathfinder, ndiyo haya. Haleluya. Sasa unajua kwa sababu tuna hazina nyingi, lakini kwa sababu swali ni jepesi na wamerudi pale, basi nimkaribishe Nelson amalizie, maana hakika yake hakuna sababu ya kumsimamisha mwingine. Nelson, malizia ngo yako, twende sehemu nyingine.
Sallallahu ala Muhammad. Waislamu, nakuombeni kitu kimoja. Najua kwamba mimi ndo mwenyekiti hapa, wahadhiri wote wamenipa dhamana kwa upande wa Waislamu, mimi ndo kusimamia huu mkutano. Kushangilia ikatazwi. Tukishashangilia tukae kimya, tuwape nafasi. Mhadhiri kauliza swali, anataka aya tu katika Biblia. Aya gani inayosema Ukristo ni dini ya Mungu? Ndio swali alouliza. Kwa hiyo tumpeni nafasi. Mwalimu huyu anaaminika na ndio maana akawekwa hapo mbele. Hebu tukaeni kimya basi. Mkipiga kelele muda wake utasimamishwa, alafu atarudia tena. Aya itolewe. Basi naomba mhubiri ndugu yangu Anderson upate kuendelea.
Nashukuru mwenyekiti wangu. Nishukuru Mungu tena kupata nafasi kwa mara nyingine. Mwenzangu alikuja kusimama mara ya pili hapa, amekuja angalau kujiridhisha na yeye, akasoma ile Korinto wa kwanza 15:18. Yaani hii kusoma ni kujiridhisha na yeye. Lakini andiko hilo inawezekana yeye akasoma 18 tu. Kila unaposoma kitabu chochote kile lazima uanzie makala. Makala inapoanzia na inapoishia. Sasa kama hufuati makala, usomaji wako utakuwa ni sio sawa sawa. Hata nikisoma Qur'ani lazima nifuate makala. Makala hii inaanzia hapa, inaishia hapa. Sasa wewe umesoma 18, lazima tuanzie kwenye makala. Paulo alikuwa anazungumza na kina nani na alikuwa anazungumzia nini? Anzia 12 hapo. Lazima nifute hiyo. Siwezi kuiacha. Soma point ya kwanza 15:12.
15:12 inasema, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
Unafikiri tutaiacha hiyo? Ndio. Anaongea na watu, kuna makundi mawili. Kuna watu wanaamini kiama na kuna watu hawaamini kiama. Subiri kidogo, ndio maana nawaambia, mbona baadhi yenu mnasema hakuna kiama ya wafu? Endelea.
Lakini kama hakuna kiama ya wafu,
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Hebu Waislamu, hebu naombeni kitu kimoja, tuwe na subira. Kwa sababu gani? Huyu ana dakika zake 5. Usimlazimishe ajibu unavyotaka wewe. Na maana gani? Huyu dakika zake ni ngapi? 5. Huyu mwalimu akatoa aya 15, 18, kaanzia 18. Anafafanua kwanza katika yale yaliyokuwa yamezungumzwa. Baada ya hapo si anatoa aya, dakika 5 si zipo, mna wasiwasi gani? Au tumie muda wake, aya atatoa inayosema kwamba anataka Ukristo ni dini. Ndio mhadhiri wangu atatoa. Nyinyi mna wasiwasi gani? Si mpo hapo? Nyinyi hesabuni dakika tu. Endelea mwinjilisti.
Asante. Lakini kuna kitu nimekigundua, nimepata ilhamu. Sasa hivi nimepata ilhamu 501. Hiyo sifunike hapo, soma 501 kwanza. Hii ni ilhamu tu nimepata sasa hivi. Nimepata ilhamu 501.
5
Hii ni ilhamu. Mimi sina uwezo kupata wahai, napata ilhamu.
inasema 501 nasema, enyi mlioamini, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni.
Enyi mlioamini. Unaona ndio shida hii sasa.
Msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni. Sasa tutulie, sasa tuvumilie, tufunika hiyo. Sasa rudi kule kwa Korinto. Rudi kwa Korinto wa kwanza hiyo.
Naam. Inasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 12, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
Endelea.
Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
Ndiyo. Kama kiama ya wafu hakuna, Kristo Yesu hajafufuka.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwenu ni bure
Yaani kama Yesu amekufa moja kwa moja kama alivyokufa babu yangu, hajafufuka, sasa hapa tunahubiri nini? Si bora tukalale tu. Ndio maana ya Paulo. Endelea.
na imani yenu ni bure.
Itakuwa imani yetu ni bure kama Yesu hajafufuka.
Naam.
Endelea, endelea wewe.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ndio. Anafanyaje? Ambaye ikiwa yo
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
kama wafu hafufuliwi, yes,
Na kama hakufufuka, imani yenu ni bure,
kama hajafufuka. Endelea
mungalimo katika dhambi zenu.
kabisa.
Na hapo hao nao waliolala katika Kristo
Ambao waliamini Yesu alikufa na kufufuka, alafu wakafa katika imani hiyo.
wamepotea.
Sasa kumbe atakuwa hana faida yoyote ile. 20. Soma aya 20.
Aya 20 inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko la waliolala.
Inasemaje? Lakini sasa Kristo amefufuka. Sasa kumbe ndio maana mimi nasimama hapa kifua mbele kwa sababu Yesu alifufuka. Sasa kumbe nini? Nakwenda kwenye swali lake dogo. Nakwenda kwenye swali lake dogo tu kwa sababu muda wangu kauliza hivi, wapi aya Ukristo dini? Si ndio swali lake? Sasa tulieni sasa.
Naam.
Tulieni sasa. Hapo kuna kitu kimoja. Kwa sababu hapa tunatoa maandiko. Lakini kwanza hebu nisomee Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari 23.
Inasema na nanyi ni wa Kristo,
Inasemaje? Nyinyi ni wa Kristo,
nanyi ni wa Kristo, na Kristo ni wa Mungu.
halafu ni nani? Ni wa Mungu. Haya ndo maandiko tulionayo. Yaani usifomu maandiko ya kwako kichwani kwako. Soma andiko alafu uliza swali kwenye andiko.
Turudie, hawajasikia vizuri.
Rudia tena. Rudia.
Nanyi ni wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Naomba tutulie. Wakristo wenzangu, naomba tutulie, maana kama nilivyosema tunatamani hawa wenzetu nao waje tubebe dhahabu pamoja. Maana Ukristo ama Waadventista wa Sabato ni kuwa kama una dhahabu, mamilioni ya dhahabu umeweka. Mwenyekiti mwenza. Okay. Okay. Tunakwenda kwenye swali la pili. Swali la pili.
Haya, hapa bwana, mmesikia mabwana? Kuna ambiwa kwamba swali yalikuwa maswali yawe mawili mawili, lakini sasa tunaambiwa swali iwe moja moja. Haya, sio tatizo. Nachohitaji kitu kimoja. Ustadhi Shafi Shomari Pango. Ustadhi Shafi Shomari Pango, dakika 10. Maswali yalikuwa mawili mawili, lakini sasa kutokana na muda Imebaki kuwa swali moja moja. Mingine tutajadiliana hapa afu tutajua tutafanyaje. Haina tatizo. Karibu Shafi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Dah, yani raha sana. Raha sana. Lakini wausie wenyekiti wangu wapo, msivunje ahadi zenu. Tulikubaliana maswali mawili mawili yawe mawili mawili, au sio Waislamu? Si mkitaka hata saa 2, si tuko kwetu hapa, tuna wasiwasi gani bwana? Si tupo. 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 Hatuna tabu. Waislamu, nimepewa dakika 10 za ujumbe ambazo natakiwa nizifikishe kwenu, na cabinet hapa ndugu zangu wameniambia niseme na nyinyi. Waislamu, dakika zetu 10 tunataka tuseme jambo muhimu kwenu. Mlikuwa mnatulaumu sana katika ulingo wa dawa, lakini sasa hivi tumeamua rasmi kurudi katika ulingo wa dawa, na tunawashukuru ndugu zetu Wasabato hawa, maana Wasabato huwa wanasemaga Waislamu namba 2. Yaani nyinyi mnaitwa Waislamu namba 2 kama mjui. Ajimi anajua Myahudi ni kweli, kwa sababu amuli nguruwe, amuli nini, na Waislamu hawali nguruwe, wasema wale mkikaja Wasabato wasema wale Waislamu namba 2 wale. Wametufungulia mlango huu. Mungu awajaze majazo mema na wakunjulie mahala ambapo kuna ugumu awafanyie wepesi, na Mungu awajalie waione haki. Sasa tumeamua kurudi katika ulimwengu wa dawa, na nimefurahi sana kufanya huu mkutano.